사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 16번째 시간입니다.
Ndugu zangu, dada zangu katika Bwana na waumini wote kutoka makanisa yote ya matawi na watazamaji wa GCN, watoto wa Mungu ambao wanatazama ibada hii kwa televisheni. Hii ni somo la 16 kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 그룹의 일반적인 특징과 대표적인 그룹들을 소개해 드렸습니다.
Katika somo lililopita nilielezea sifa za ukawaida za makerubi.
그룹들은 주로 호위와 경계의 역할을 하며 체계와 질서가 매우 잘 잡혀 있지요.
Kazi yao ni kusindikiza na kulinda, na wako na mfumo wa taratibu na sheria kali.
그래서 이렇게 경계와 호위 경계를 담당하기 때문에 창세기도 보면 아담이 불순종하여 에덴 동산 쫓겨났을 때 아담이 지켰던 에덴 동산을 그룹들로 지키게 하는 걸 볼 수가 있죠.
Ndio maana Mungu aliruhusu makerubi walinde shamba la Edeni pande ya mashariki tangia Adam afukuze kutoka pale.
용과 네 생물은 그룹의 머리급들로서 늘 하나님의 보좌 가까이에 있었습니다.
Majoka na viumbe wenye uhai wanne ndio walikuwa viongozi na walikuwa na kiti karibu na walikuwa wanakaa karibu na kiti cha enzi cha Mungu, lakini majoka walisimama kinyume na Mungu pamoja na Lucifer wakafanyika roho chafu.
그런데 용은 루시퍼와 함께 하나님을 대적하여 악한 영이 되어 버렸지요. 따라서 지금은 네 생물이 그룹의 최고 머리입니다.
Na sasa viumbe wanne wenye uhai ndio wako nafasi za juu zaidi katika taratibu za makerubi.
이 시간은 네 생물의 모습과 사명에 대해 말씀드리겠습니다.
Na katika somo hili nitawaelezea kuhusu viumbe hao pamoja na kazi zao.
창세 이래 지금까지 네 생물의 모습을 정확하게 본 사람은 거의 없습니다.
Na tangia uumbaji kumekuwa na watu wachache sana ambao wameona muonekano wa viumbe wanne wenye uhai.
믿음의 선진들 중에서도 에스겔 선지자와 사도 요한만이 네 생물을 정확하게 보고 기록을 했지요.
Kati ya mababu zetu wa imani, Ezekiel peke yake nabii pamoja na mtume Yohana ndio waliwaona vizuri na ndio wakaandika rekodi mzuri kuhusiana na kile waliona.
그만큼 네 생물은 특별한 존재입니다. 영안이 열린 사람이라 해도 전부가 네 생물을 보는 것이 아니지요.
Na hawa viumbe wanne wenye uhai ni maalum sana, na si wote ambao wamefunguliwa macho ya kiroho wanaweza kuona viumbe hao wanne.
하나님께서 네 생물을 볼 수 있도록 허락하실 때에만 볼 수가 있습니다.
Ni wakati tu Mungu ameruhusu ndio wanaweza kuona viumbe hao wanne.
또한 영적인 분별력이 부족한 사람은 영안이 열려 네 생물을 보아도 그것이 무엇인지 깨닫지를 못합니다.
Na zaidi ya hiyo, wale ambao wako wamepungukiwa utambuzi wa kiroho hawezi kutambua hawa viumbe wanne wa kiroho.
네 생물은 일반 천사나 천군과 달리 그 모습이 매우 독특하여 무서움을 느낄 수도 있습니다.
Kulinganisha na malaika na majeshi ya mbinguni, muonekano wa viumbe wanne wa kiroho wenye uhai uko wa maalum na wako wa kutisha.
전체적인 색깔도 밝고 환한 것이 아니라 조금 어둡고 진한 색상을 띠고 있지요.
Rangi yao si ya kung'aa, wako na rangi ambayo inakaa inakaribia nyeusi na ya kina, na huwa hawatabasamu hata.
또한 절대 웃지 않으며 항상 근엄한 표정이므로 보는 이도 긴장이 되는 것입니다.
Wako na sura ya kazi na wanafanya mtu ambaye anawaona anashtuka.
절대 웃는 법은 없습니다.
Kwa hivyo watu wengine ambao wanaona viumbe hawa mara ya kwanza wanaweza dhania kwamba ni maroho chafu.
그래서 네 생물을 처음 보는 사람 중에서는 네 생물을 악한 영으로 오해하는 경우가 있을 정도입니다. 네 생물을 보는 것 자체가 쉽지 않기 때문에 네 생물이 어떤 존재인지를 정확하게 풀어 설명한 사람도 찾아보기 쉽지 않지요.
Na juu si rahisi sana kuona viumbe hao wanne wenye uhai, ni vigumu sana kupata wale ambao wanaweza kuelezea vizuri kuhusu hao viumbe wanne ni wepi.
에스겔 선지자는 네 생물을 보고 기록은 했지만 왜 그런 모습으로 보이는지 실질적인 의미는 온전히 깨닫지를 못했습니다.
Nabii Ezekieli aliona na kuandika rekodi kuhusu viumbe wanne wenye uhai, lakini hakuelewa kwa nini hawa viumbe walikuwa wanaonekana vile. Hata hivyo, kutoka kwa ile kweli kwamba Nabii Ezekieli aliandika maelezo ya kina kuhusu viumbe wanne wenye uhai, tunaweza ona huyu mtu alikuwa mtu anafaa mbele za Mungu.
그렇지만 에스겔 선지자가 네 생물에 대해 자세히 기록할 수 있었다는 사실로 보아 우리는 그가 하나님 앞에 얼마나 합당한 사람인가를 알 수가 있지요. 그는 하나님 앞에서 겸비한 자요 진실한 마음을 가진 사람입니다.
Alikuwa mtu mnyenyekevu mbele za Mungu na alikuwa na moyo wa kweli. Na ndio maana Mungu akamuonyesha Nabii Ezekieli sio viumbe wanne wenye uhai peke yake, lakini pia siri nyingi za kiroho.
하나님께서는 에스겔 선지자에게 네 생물뿐만 아니라 영계의 비밀이라는 것들을 많이 보여주셨습니다. 앞으로 될 일들도 밝히 계시해 주셨지요.
Na Mungu pia akamfunulia nini itafanyika siku zijazo, na akaandika rekodi kile kitafanyika siku za mwisho, na pia kuhusiana na uhuru wa Israeli.
물론 마지막 때 되어질 일까지도 이스라엘 독립까지도 기록을 했습니다. 마음이 선하여 하나님께 인정받는 사람은 영안이 밝히 열릴 수 있습니다.
Hapa tunaona wale ambao wanatambulika kuwa na moyo wa wema, moyo wa kweli, wataweza kuwa na macho ya kiroho yanaweza funguliwa, wataweza kuona ulimwengu wa kiroho, wanaweza pokea ufunuo kuhusu mambo yajayo.
영의 세계도 보고 앞으로 될 일들까지도 계시받을 수 있지요. 그런데 이런 자격을 가진 사람이 참 드뭅니다. 그러니 하나님께서는 자격을 갖춘 사람만 있다면 영의 세계에 대해 하나라도 더 알려주고 보여주기 원하지요.
Hata hivyo, si rahisi upate watu kama hao ambao wanahitimu. Ndio maana Mungu anataka kuonyesha zaidi kuhusu ulimwengu wa kiroho kwa wale ambao wamehitimu kabisa.
그런데 감사하게도 본 재단에는 많은 분들이 영안이 열려서 영의 세계를 봅니다.
Na tunashukuru sana kanisa letu, tuko na watu wengi ambao macho ya kiroho yamefunguliwa na waweza kuona ulimwengu wa kiroho.
제가 설명하는 영의 세계가 얼마나 정확한지를 확인해주고 있지요.
Wanathibitisha jinsi vile naelezea maelezo ya ulimwengu wa kiroho kwa ufasaha kwamba ni kweli.
자, 그러면 지금부터 네 생물의 모습을 살펴보도록 하겠습니다.
Na sasa hebu tuangazie kuhusu muonekano wa viumbe wanne wenye uhai.
네 생물에 대한 기록은 에스겔 1장과 10장 그리고 요한계시록 4장에 자세히 나옵니다.
Rekodi kuhusu viumbe wanne wenye uhai inaweza patikana Ezekieli 1 na Ezekieli 10 na Ufunuo 4.
이 중에서 에스겔 1장을 중심으로 설명하고 요한계시록의 기록으로 보충하겠습니다.
Nitaelezea muonekano wao kutumia Ezekieli 1 na nitaongezea maelezo kwa kitabu cha Ufunuo.
먼저 에스겔 1장 4절에 내가 보니 북방에서부터 폭풍과 큰 구름이 오는데 그물 속에서 불이 번쩍번쩍하여 빛이 그 사면에 비치며 그 불 가운데 단색 같은 것이 나타나 보이고 했지요.
Ezekieli 1:4 inasema, nikaona natazama, upepo na dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati ya kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya moto huo.
이 장면은 에스겔 선지자가 네 생물을 멀리서 보고 기록한 장면입니다.
Ezekiel aliona viumbe wanne wenye uhai kutoka kwa umbali na akaandika rekodi hii.
네 생물이 다가오는 장면이 마치 폭풍과 큰 구름이 밀려오는 것처럼 보였지요.
Na Viumbe wanne wenye uhai walipomkaribia kwa macho yake walionekana kama dhoruba na wingu kubwa ambalo lilikuwa linakaribia.
네 생물이 대단한 기세로 다가오는 것을 느꼈기 때문입니다.
Ilikuwa ni kwa sababu halisi nguvu na mamlaka ya viumbe wanne wenye uhai waliokuwa wanakaribia.
실제로 네 생물은 매우 큰 권세를 가졌습니다.
Kwa kweli viumbe hao wanne wako na mamlaka kubwa.
다음 시간에 자세히 말씀드리겠지만 폭풍을 일으키거나 소멸시키는 등 천기를 움직이는 권세도 네 생물에게 있지요.
Nitaelezea hilo katika somo lijalo. Mamlaka ya kutengeneza ama kutawanya kwa dhoruba ni kazi ya viumbe hao wanne wenye uhai.
다음으로 네 생물에게서 단쇠 같은 것이 나타나 보였다 했습니다.
Na sasa Ezekieli anasema kwamba kulikuwa na rangi ya kaharabu kati yao, na hii chuma inayowaka, vile anaelezea, chuma inayowaka ni chuma ambayo imechoma na moto.
단쇠는 높은 열에 달아서 뜨거워진 쇠이지요. 네 생물이 이러한 단쇠처럼 보였다는 것은 네 생물의 역할이 하나의 무기와 같음을 의미합니다.
Na kweli viumbe hao wanne wanaonekana kama chuma inayowaka. Ninaelezea jukumu la viumbe hao wanne wenye uhai, ni kazi yao ni kama silaha.
네 생물의 전체적인 느낌은 강하고 단단한 검과 방패 같습니다.
Na muonekano wao wa kawaida wa viumbe wanne wenye uhai ni kama vile upanga na ngao ya nguvu.
다음으로 에스겔 1장 5절에 보면 그 속에서 네 생물의 형상이 나타나는데 그 모양이 이러하니 사람의 형상이라 했습니다.
Ezekiel 1:5 inasema kwamba kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne, kuonekana kuwa kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu.
네 생물의 형상이 사람의 형상이라 했습니다.
Inasema kwamba walikuwa na sura ya mwanadamu, inamaanisha kwamba kuonekana kwao wa viumbe hawa wanne ilikuwa inafanana na mtu.
이는 네 생물의 기본 체형이 머리, 몸통, 다리를 가진 사람과 비슷한 구조라는 의미입니다.
Vile mtu ako na kichwa, ako na kiwiliwili na ako na miguu.
기본 체형만 사람과 닮았을 뿐 실제 모습을 보면 매우 다릅니다.
Hata hivyo, kimsingi umbo tu ndio unafanana, lakini muonekano ni tofauti sana.
이어지는 6절에 각각 네 얼굴과 네 날개가 있고, 각각 네 얼굴과 네 날개가 있고, 한 대로 네 생물은 각각이 네 개의 얼굴과 네 개의 날개를 가졌습니다.
Ezekieli 1:6 ni vile tu inasema, na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne. Kila mmoja alikuwa na sura nne na mabawa nne.
이게 아무래도 네 생물하면 네 얼굴과 또 네 날개가 있다 이 말입니다.
Na viumbe hao wanne wako na sura nne na mawingu nne.
7절에 그 다리는 곧고 다리는 길고 그 발바닥은 송아지 발바닥 같고 마광한 구리같이 빛나며 한대로 네 생물의 발도 사람의 발과 다르지요.
Ezekieli 1:7 inasema kwamba na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyooka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana.
또 8절에 그 사면 날개 밑에는 사람의 손이 있더라 한대로 각각 사람의 손이 있기는 하지만 그 손들은 몸통에 바로 붙어 있습니다.
Na pia ni vile Ezekieli 1 mstari wa 8 inasema, na walikuwa na mikono ya mwanadamu chini ya mabawa yao pande zote nne, na wote wanne walikuwa na nyuso zao na mabawa yao hivi.
사람과 또 다르지요. 사람은 몸통에 팔이 있고, 몸통에 팔이 있고 팔 끝에 손이 있는데 네 생물은 팔이 없고 날개 아래쪽 몸통에 바로 손이 있죠.
Wanadamu wako na mikono, na mwisho wa mikono kuna viganja ambazo zimeshikana, mkono umeshikana na kiwiliwili cha mwili. Lakini hata kama wanadamu wako na mikono, mikono yao imeshikana na mwili, viganja zinashikana na mikono.
날개 아래쪽 몸통에 바로 손이 달려 있습니다.
Lakini hawa viumbe wanne hawana mikono, wako tu na viganja ambazo zimeshikana na mwili chini ya mabawa.
다음으로 에스겔 1장 9절에 보면 날개는 다 서로 연하였으며 행할 때에는 돌이키지 아니하고 일찍이 앞으로 곧게 행하며 했습니다.
Ezekieli 1:9 inasema mabawa yao yaliungana hili na hili, nao hawakugeuka walipokwenda, walikwenda kila mmoja kuelekea mbele.
이는 네 생물의 독특한 움직임을 설명합니다.
Inaelezea kuenenda kwa viumbe hao wanne.
우리 사람들은 가다가 우양우 또 뒤로 돌아 좌양좌 이렇게 할 수가 있지만 네 생물은 그냥 곧장 간다 이 말이에요.
Mwanadamu anaweza kugeuka pande zote uso wake, lakini hao viumbe wanne wao wanatembea tu straight kwenda mbele, huwa hawageuki.
네 생물은 하나로 뭉쳐있다가 사명을 감당하기 위해 나가려면 각각 앞방향으로 쫙 흩어져 나갑니다.
Na hawa wanne wameshikamana pamoja kama kitu kimoja, na pia kila mmoja anatembea pande ya mbele straight ili watimize kazi zao ama jukumu lao, kila mmoja kwa upande yake.
그리고 다시 뭉치기 위해 돌아올 때는 뒤로 돌아 들어오는 것이 아니지요. 마치 고무줄을 잡아당겼다가 놓으면 원위치로 돌아가는 것처럼 네 생물이 함께 합체된 위치로 정확하게 다시 모이는 것입니다.
Na wanapotawanyika hawageuki kwa kuzunguka. Ni vile tu blada unapoivuruta inarudi pahali ilikuwa. Viumbe wanne wanapoenda kufanya kazi, wakimaliza wanarudi pamoja mahali walikuwa, viumbe wanne pamoja.
이것이 가능한 것은 네 생물이 얼굴을 4개씩 가지고 있기 때문입니다.
Ni inawezekana juu wao wote kila mmoja ako na sura nne.
동서남북 사방으로 하나씩 얼굴이 있지요.
Wako na sura ambayo inaangalia kila pande, pande nne zote, sura moja moja.
우리 사람은 얼굴이 정면에 하나 있기 때문에 뒷걸음을 치려면 좌우도 살피고 뒤도 돌아보아야 해요.
Juu mwanadamu ako na sura moja na iko upande ya mbele, ili apige hatua nyuma lazima aangalie pande hii na aangalie pande hii ingine.
그러나 네 생물은 사방의 얼굴이 하나씩 있기 때문에 뒤로 가는 것이 앞으로 가는 것과 같습니다.
Lakini hata hivyo viumbe hao wanne kila mmoja ako na sura nne, na sura moja ni pande moja, hivyo hawahitaji wageuke ndio waangalie pande nyingine.
이어지는 10절에 그 네 얼굴의 모양이 나옵니다. 그 얼굴들의 모양은 넷의 앞은 사람의 얼굴이요.
Ezekiel 1:10 inaelezea kuhusu muonekano wa sura zao. Inasema kwamba kwa habari za mfano wa nyuso zao walikuwa na uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume, na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto, na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia.
그 얼굴들의 모양은 넷의 앞은 사람의 모양이요. 넷의 우편은 사자의 얼굴이요. 넷의 좌편은 소의 얼굴이요. 넷의 뒤는 독수리의 얼굴이니 했습니다. 이 사람 얼굴,
Kiumbe ujue ako na sura ya mtu, ya simba, ya ng'ombe na ya tai.
또 사자의 얼굴, 또 소의 얼굴, 또 독수리 얼굴, 네 얼굴이 있단 말이에요.
Sura nne.
한 생물당 얼굴이 4개씩인데
Na sasa kama hawa wako na sura nne na wako wanne, kila mmoja ako na sura nne, na kila sura iko na muonekano tofauti.
그 네 얼굴의 모습이 각각 다르지요. 사람 얼굴부터 시작한다면 반시계 방향으로 오른쪽은 사자 얼굴, 다음은 독수리 얼굴,
Ukianza kwa mzunguko, ukianzia kwa sura ya mtu, mzunguko kinyume na saa, kutoka kwa mtu na kuja sura ya simba, alafu na kuja sura ya tai, alafu sura ya ng'ombe.
다음은 소의 얼굴이 나옵니다. 네 생물 모두 이러한 순서는 동일합니다.
Mpangilio wa sura zao unafanana kwa viumbe wote wanne.
이렇게 네 개의 얼굴을 가진 생물이 총 넷인데 이를 총칭하여 네 생물이라 하지요.
Kuna viumbe wanne wako na sura nne hivi, au viumbe wanne wako na sura hivyo wakiwa pamoja, au wote wanaitwa viumbe wanne wenye uhai.
그러면 네 생물 얼굴은 전부 몇 개일까요?
Na sasa kama kila mmoja ako na sura nne, wote wako na sura ngapi?
네 생물 얼굴은 전부 몇 개일까요?
Juu kila mtu ako na sura nne, wote wako na ngapi?
한 생물의 얼굴 4개씩이므로 네 생물의 얼굴은 전부 16이지요.
16. Hawa viumbe wanne kila mmoja ako na sura nne, na wote pamoja sura zao ni 16.
맞습니까? 얼굴이 넷이지 머리가 넷은 아닙니다.
Lakini kila mmoja ako na sura nne, sio vichwa vinne.
한 생물당 머리는 하나뿐이고 머리의 사방으로 네 가지 얼굴이 있다 말입니다.
Kichwa, kila kiumbe ako na kichwa moja, lakini sura iko kwa kila pande ya kichwa yake.
그런데 네 생물 각각에게는 그 생물을 대표하는 얼굴이 있습니다.
Hata hivyo, kati ya sura nne, kila kiumbe ako na sura moja ambayo ni wakilishi ya kiumbe kile kimoja.
네 생물은 각각 고유한 사명을 갖고 있어서 흩어질 때도 있지만 보통은 하나로 뭉쳐 있지요.
Juu viumbe wanne, kila moja ako na kazi yake maalum.
마치 네 생물이 등을 마주하고 팔짱을 낀 채 얼굴은 동서남북의 각 방향을 향한 것과 같습니다.
Kila wakati huwa wanaachana, lakini kwa kawaida wameungana pamoja. Ni vile tu watu wanne wanasimama wakipeana migongo na mikono yao wamekunja, na kila moja anaangalia pande moja moja kwa sehemu nne.
이 팔짱을 끼었다는 게 그냥 직접 팔로 끼었다는 뜻은 아닙니다. 네? 팔을 상하셨으니까요.
Hapa mikono kukunja, au watu tunaweza sema wamekunja mikono, lakini hao viumbe wanne wanaonekana kwamba wamekunja mikono, lakini hawana mikono, wako tu na viganja.
그러면 네 사람의 등이 마주한 가운데는 빈 공간이 생길 것입니다. 이처럼 네 생물이 하나로 뭉쳐 있을 때 각각 바깥쪽을 향한 얼굴이 그 생물을 대표하는 얼굴입니다.
Kuna nafasi huko katikati mahali wanashikana, na hao viumbe wanne wameshikana kwa pamoja, na sura, uso inaonekana kwa nje, ambayo ina kila kiumbe uso wakilishi ndio inaonekana kwa nje.
끝까지 이해가 되세요? 아주 잘 들으셔야 이해가 됩니다.
Je, mnaelewa hii maneno naelezea?
한 가지 듣고 그거 생각하고 있다가 다음 거 못 들어보면 이해가 안 됩니다.
Mnaelewa? Mnahitaji kusikiza kwa makinifu, ndio maana baadaye ninapoelezea maelezo kwa ujumla usichanganyikiwe ili uelewe vizuri.
그냥 그때 설명 그대로만 들으세요. 이해하면서. 그래야 총체적으로 이해가 되니까요. 여러분들 꼭 이런 거 이해시켜야 할 이유가 있을까요?
Je, unastahili kuelewa hizi mambo? Unastahili kuelewa?
다 배워두고 알아두면 능력이 됩니다.
Lakini ukielewa itafanyika nguvu kwako.
능력이 돼요. 내 생물이 무엇인지, 내 생물의 역할은 무엇인지, 내 생물은 무엇을 하는지,
Na ukisoma na uelewe kazi ya viumbe wanne wenye uhai na vile wanaweza kutusaidia, itafanyika nguvu kwako.
내 생물이 어떻게 우리를 어떻게 도울 수 있는 건지, 이런 거 저런 거 여러분 배워서 알면 능력이 되잖아요.
Itafanyika nguvu kwako.
이런 걸 다 배워서 여러분이 꿰뚫어 안다고 해봐요.
Aswa inaweza kuwa nguvu za kiroho kubwa sana.
얼마나 큰 능력이 되겠어요.
Aje
만약 건설 회사 사장이다 그러면, 건설업계 다 꿰뚫을 거 아닙니까?
mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi anaweza kuwa kama ataelewa vizuri kuhusu sekta ya ujenzi.
또 금융업계 하면, 또 머리 하면 그 계통을 꿰뚫을 것이고, 수학 박사, 교수하면 그 계통을 또 꿰뚫을 것이고, 아니까 능력이 있고 인정받고 다 그 위치에 갈 수 있는 거죠.
Ni vile vile hata wakuu wa sekta ya fedha na wala kwa PhD kwa mathematics watakuwa watu wakubwa kama watakuwa na kuelewa zaidi kuhusu ulimwengu ambao wanafanya kazi.
여러분도 배워서 잘 아시면 믿음이 얼마큼 믿음으로 활용하에 따라서 여러분에게 큰 도움이 되는 거예요.
Na hata wewe pia ukitumikiza maarifa ya kiroho kwa imani yako itakuwa ya msaada mkubwa.
이처럼 네 생물이 하나로 뭉쳐 있을 때 각각 바깥쪽을 향한 얼굴이 그 생물을 대표하는 얼굴입니다.
Wakati wa viumbe wanne wameungana kwa pamoja hivi, sura ambayo inaonekana kwa nje hiyo ndio inawakilisha huyo ni kiumbe yupi.
또한 한 생물 안에 세 얼굴은 나머지 얼굴을 보다 상대적으로 큰 편이지요.
Kwa wote wanne uso wakilishi unakuwa mkubwa kuliko sura zingine hizo tatu.
만일 하나로 뭉친 네 생물을 보았는데 정면에 보이는 얼굴이 사자였다면 그것은 사자 생물입니다.
Kama ukiona hawa viumbe wanne wameunganika pamoja na ile sura ambayo inakuangalia ni ya simba, hiyo kiumbe umeona ni ule ambaye ni kiumbe kama simba.
사자 생물 사자의 얼굴 외에 세 개의 얼굴이 더 있지만 막상 영안이 열려 사자 생물을 본다면 사자의 얼굴만 볼 수 있습니다.
Na huyo kiumbe ambaye ako na sura ya simba ako na sura zingine, lakini ukifungula macho ya kiroho utaona tu uso wa simba.
네 생물은 고개를 돌린다거나 뒤로 돌지를 않기 때문에 정면의 얼굴만 보입니다.
Na juu au viumbe wanne wenye uhai hawageuki, hawaangalii huku na huku, na wageuzi kichwa chao, hawaangalii na nyuma.
이제 에스겔 1장 11절을 보면 그 얼굴은 이러하며 그 날개는 들어 펴서 둘이 둘씩 서로 연하였고 또 둘은 몸을 가리웠으며 했습니다.
Unaweza kuona tu sura yao ya mbele peke yake. Na sasa Ezekiel 1:11 inasema, na nyuso zao na mabawa yao yalikuwa yametengana kwa juu, mabawa mawili ya kila mmoja yaliungana hili na hili, na mawili yalifunika miili yao.
앞서 네 생물은 날개가 네 개씩 있다 했지요.
Nishawaelezea kwamba viumbe wanne Wako na mabawa 4.
그리고 네 생물이 하나로 뭉쳐 있을 때 두 날개는 펴서 옆 생물의 날개와 닿게 하고 두 날개는 몸을 가리고 있습니다.
Wakati wameunganika kwa pamoja, mawingu mabawa mbili huwa yametengana na yanagusa mawingu ya kila kiumbe kiko karibu na hicho, na yale mabawa mawili ambayo yamebakia yanafunika miili yao.
그런데 계시록 4장 8절에는 네 생물이 각각 6날개가 있다고 기록되어 있습니다.
Ndio maana Ufunuo 4 mstari wa 8 anasema kwamba kila kiumbe ako na mabawa 6.
각각 6날개가 있다. 사도 요한이 네 생물을 잘못 보았거나 잘못 기록한 것이 결코 아닙니다.
Kila mmoja hapa inaelezea kwamba kuna mabawa 6. Hii ni hali ambayo Mtume Yohana aliona viumbe wanne, sio kwamba aliandika kimakosa kusema kwamba kuna mabawa 6.
성경에는 이런 기록들이 구약이나 신약에 여러 군데 나옵니다. 마치 보면 이해를 못하면 잘못 기록되어 있지 않나 라고 생각되는 경향도 있습니다.
Kuna sehemu za Biblia unapata tukio ni moja lakini imeelezewa tofauti.
그러나 그런 게 아니에요. 성경은 절대 잘못 기록된 것이 없어요.
Ukisoma kwa haraka unaweza kosa kuelewa, ufikirie kwamba ni makosa, lakini kweli ni kwamba si makosa imeandikwa pale.
반드시 하나님의 뜻이 있는 것이에요. 영적인 뜻이 있다 이 말이에요. 사도 요한은 하나로 뭉친 네 생물을 보았고, 그리고 네 생물의 날개가 6개로 보였지요.
Kuna mapenzi ya Mungu pale na iko na maana ya kiroho. Ni hakika kwamba hali hii ambayo Mtume Yohana aliona na kuandika viumbe wanne haiko makosa.
반면 에스겔 12장은 네 생물이 흩어졌다 모이는 것도 보았습니다.
Ni vile Mtume Yohana aliona viumbe hao wanne wameungana kwa pamoja, akaona ni kama wako na mabawa 6 juu walikuwa wameshikana pamoja.
그래서 네 생물 각각의 날개 수를 더욱 정확히 볼 수가 있었지요. 따라서 네 생물의 날개는 각각 4개 있는데 네 생물이 뭉쳤을 때는 6개로 보일 수도 있는 것입니다.
Kwa upande mwingine, Nabii Ezekieli aliona hao viumbe wanne kama wameshaachana na akawaona wakiwa wameshikana pamoja. Ndio maana anaweza kuelezea vizuri juu aliweza kuhesabu vizuri mabawa 4.
네 생물이 하나로 뭉쳐 있을 때 보면 날개 수가 많아 보이지요.
Wakati unaona viumbe wanne wameunganika, unaweza ona kwamba mabawa yao yako mingi, lakini kwa kweli sio eti yako mingi.
또한 각각의 생물들이 날개를 폈다 접었다 할 수도 있습니다.
Kila mmoja anaweza kutandaza mabawa yao na kuya kunja.
이때 날개가 서로 포개지면 날개 수는 적어 보일 것이고 포개지지 않으면 많이 보일 수 있습니다.
Wakati mabawa yao imeingiana, idadi yao inaweza onekana kuwa kidogo, na wakati imeachana inaweza onekana kuwa mingi.
에스겔서와는 다른 요한계시록의 기록으로 인해 우리는 네 생물을 보다 입체적으로 이해할 수가 있습니다.
Tunashukuru kwa sababu ya rekodi ya kitabu cha Ufunuo, tunaweza kuelewa kuonekana kwa viumbe wanne wenye uhai kwa njia tofauti tofauti.
따라서 성도님들은 성경에서 서로 다른 것처럼 보이는 구절을 발견해도 이상하게 생각할 필요가 없습니다.
Na basi ukipata kuna andiko kwa Biblia linatofautiana moja na lingine, haufai kuwazia ama kwa kuchanganyikiwa.
이곳과 저곳의 기록이 다르니 성경에 오류가 있다 해서는 안 됩니다.
Zaidi ya hiyo, haufai kusema kwamba hii Biblia iko na jambo la kushangaza, maana tukio moja inaelezewa kwa njia mbili tofauti.
성경은 절대 참이며 다르게 기록된 데에는 반드시 이유가 있습니다.
Ujue Biblia ni kweli, na kuna sababu kwa nini rekodi hizo ambazo zimeandikwa pale ni tofauti.
사복음서에도 이런 기록이 있지요.
Kuna mfano kwa Injili 4, maelezo kuhusu wezi ambao walining'inia msalabani kwa upande wa kushoto na wa kulia kwa msalaba wa Yesu, na kuna tofauti pale kwa Biblia.
예수님께서 십자가에 달렸을 때 그 좌우편에 달린 강도들에 대한 내용이 복음서에 따라 약간 다릅니다. 마태복음 27장 44절, 마가복음 15장 32절에는 좌우편의 두 강도가 모두 예수님을 욕했다고 기록되어 있습니다.
Mathayo 27 mstari wa 44 na Marko 15 mstari wa 32 inaandika rekodi kwamba wezi wote wawili ambao walikuwa pande mbili za Yesu walimtusi.
좌우편 강도와 우편 강도가 모두 예수님을 욕한 것처럼 기록되어 있다 이 말이에요.
Imeandikwa kwamba wezi wawili walimtusi Yesu, mwenye alikuwa upande wa kushoto, mwenye alikuwa upande wa kulia, walikuwa wanamtupia matusi.
반면에 누가복음 23장을 보면 한 강도만 예수님을 욕했고 다른 강도는 오히려 그 강도를 꾸짖었다 했지요.
Lakini kwa upande mwingine Luka 23 inaeleza kwamba mwizi mmoja ndiye alikuwa anarusha matusi kwa Yesu, lakini huyo mwingine alikuwa anakemea ule mwingine.
전혀 이렇게 다르게 기록되어 있잖아요.
Kwa njia hiyo, tukio moja iliandikwa kwa njia tofauti tofauti.
그리고 욕하지 않은 이 강도는 회개하고 예수님을 구세주로 영접하여 구원받았다고 기록되어 있습니다.
Pia inatuambia kwamba mwizi hakumtusi Yesu ule mwizi wa pili, lakini badala yake alitubu, akamkubali Kristo kama Mwokozi na akaokolewa.
이는 성경의 기자들이 잘못 기록한 것이 아니라 하나님의 섭리 가운데 허락된 것입니다.
Sio kwamba eti waandishi wa Biblia waliandika makosa kwa Biblia. Ni toleo la Mungu ambaye aliruhusu iandikwe hivyo, na waliandika kila mmoja kulingana na kila aliona na kila alisikia.
하나님 기자들이 쓴 사실 그대로 기록된 거예요. 오늘날은 비디오가 있어서 찍고 사진으로 찍을 수도 있지만 옛날엔 그런 게 없어요.
Leo hii tuko na teknolojia ya picha imeendelea sana mpaka imefikia wakati tunaweza kuonyesha tukio moja kwa angles tofauti tofauti.
그러니까 기록으로 남겨야 돼요. 그 카메라로 기록함으로 영감을 받다든지 기도해서 하나님께 이제 설명을 듣는다면 또 그 장면을 바로 반드시 자기 또 알 수가 있는 거예요.
Lakini kitambo ujue kwamba haikuwa inawezekana hiyo, hakukuwa na kamera. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anaandika kulingana na mtazamo wake.
그 기록을 보고.
Na ukiomba na uelimisho kupitia kwa mwelekeo wa Roho Mtakatifu, Mungu atakuelezea kwa nini imeandikwa vile.
예수님 당시에는 카메라가 없었기에 할 수밖에 없었습니다.
Unaweza kuelewa tukio fulani kwa usahihi zaidi.
그런데 이 장면이 복음서에 각각 다르게 기록됨으로 인해 우리는 당시 상황을 더욱 실감나게 유추할 수가 있지요.
Na juu kitambo hakukuwa na kamera siku za Yesu, rekodi zote zilikuwa zinaandikwa tu kwa vitabu ama makaratasi. Kwa hivyo kwa hizo rekodi tofauti tofauti, tukio moja tunaweza kukisia hali halisi kwa uwazi zaidi juu imeandikwa kwa mtazamo tofauti tofauti.
저는 성경을 서신자 때부터 구약 신약 다 읽을 때요. 이렇게 이제 틀린 장면이 나와도 한 번도 성경을 의심해 본 적이 없어요.
Mimi sijaishuku Biblia. Wakati nilikuwa naisoma Agano la Kale, Agano Jipya, tangia nilikuwa muumini sijaishuku Biblia na sijai wazia kwamba iliandikwa kimakosa.
성경이 잘못 기록했다고 기록되었다고 생각해 본 적이 한 번도 없어요. 근데 성경 자체를 의심해 본 일이 한 번도 없으니까요.
Kwa sababu gani? Juu mimi sijai kuwa na shaka katika Biblia hata, na sijai shuku hata kitu kimoja mpaka sasa.
1절 1회도 의심해 본 적이 없어요. 지금까지 100% 그대로 믿어왔어요.
Nimeamini tu neno la Mungu 100%.
그렇기 때문에 이게 잘못 기록되어 있는 이런 것도 잘못된 게 아니라 이 안에 반드시 하나님의 섭리가 있을 거라고 생각을 했어요.
Ndio maana hata leo hii nikawazia kwamba rekodi zozote zimeandikwa hivi na hivi si makosa, lakini kuna toleo la Mungu pale.
그렇게 믿었어요.
Na ndio maana nilikuwa nasoma Biblia nikiwa na mtazamo huo.
그런데 이제 나중에 성경을 하나님 풀어주시면서 이런 장면 하나하나 풀어주시기 때문에 이제 이해가 되고 여러분들에게 가르쳐 드릴 수가 있었던 것입니다.
Baadaye wakati Mungu alinielezea Biblia, alieleza kila tukio moja kwa moja, na sasa naelewa vizuri, na ndio maana leo nitawaelezea.
Kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanazunguka msalaba na maaskari Warumi walikuwa wanalinda msalaba wakitumia mikuki na ngao. Hebu wazia tukio hilo. Warumi maaskari wa Kiroma wako na mikuki na ngao na wanazuia umati, na umati wanamlaani Bwana, na wanawake ambao walikuwa wanamfuata Bwana wanalia kwa sauti, na wale ambao walikuwa wanamfuata Bwana wanageuka hapa na pale, wengine wanamwacha Bwana, na wengine wakiona msalaba wanamwacha Bwana. Watu wanapenda kuona mahali kuna vita na mahali kuna moto. Hebu wazia sasa ni watu wangapi walikuwa wameenda pale kuona kusulubishwa kwake Bwana. Watu wanapendanga kuona mahali kunapigana vita, na hata kama iwe ni baridi, msimu wa baridi na mvua, bado watapenda tu. Hebu wazia watu wengi wamekusanyika pamoja na wanapiga kelele, kuna dhiaka pale na dharau. Unaweza wazia hilo? Hivyo unaweza wazia tukio kama lile, watu wamekusanyika pamoja kwa nusu duara, ni ka distance kutoka kwa msalaba. Na unaweza wazia tukio kama hili, kuna watu wamening'inia msalabani na watu wanatengeneza kama nusu duara, na maskari wa Kiroma wanasukuma watu wakitumia mikuki na ngao wakiwasukuma watoke mbali na msalaba. Wakati huu kulikuwa na umati mkubwa, na pia kulikuwa na makuhani wakuu na Masadukayo walikuwa wamekusanyika pale karibu na msalaba, na walikuwa wanaongea mambo mabaya mabaya maovu kwa Yesu. Na kati ya hiyo vurugu yote kulikuwa na mwizi pia ambaye alikuwa anamrushia matusi Yesu.
한편 강도가 여러분이 보면 이제 제 편에 보면 이제 주님이 이렇게 십자가에서 달려 계신다고 해봐요. 그럼 이쪽 강도가 지금 욕을 하고 있는 거예요, 주님을.
Yesu alikuwa katikati na wezi walikuwa pande hii na mwingine pande hiyo nyingine.
그 소리를 정확하게 알아들을 수 있겠습니까? 어느 편 사람들이?
Kama mwizi ambaye alikuwa upande wa kushoto alilaani, watu wale walikuwa wako hiyo sehemu waliweza kusikia ule mwizi vizuri, ama sio hivyo? Ni kweli? Wale ambao wamesimama pande ya mwizi yule ambaye alikuwa anamlaani Yesu walisikia kile ambacho alikuwa anamwambia Yesu. Kwa hivyo walipoona ule mwingine anaongea kitu na alikuwa amekunja sura, wakawazia pia hata ule mwingine pia alikuwa anamtusi Yesu. Mwizi kwa upande wa kushoto wa Yesu akawa anamlaani Yesu, na watu ambao walikuwa wamesimama pande hii wakasikia anasema nini, na wakaona ule mwingine pande ile anaongea kitu na amekunja uso. Najua kukunja uso. Hao watu walikuwa pande hii wakawazia kwamba ule mwizi pande ile pia anamlaani Yesu. Na kulikuwa na watu wengi wakati ule, na nafasi kati ya ile misalaba ilikuwa mbali, na watu wako huko walikuwa wanapiga kelele na walikuwa wanamtukana wengine Yesu, na wengine walikuwa wanasema mambo mingi. Hivyo watu walikuwa pande ya mbali hawangeweza kusikia vizuri, na wale walikuwa pande ile nyingine hawangeweza kusikia mwizi wa pande ile anasema nini. Unaweza wazia hilo tukio? Kwa kweli mwizi ambaye alikuwa pande ya kulia alikuwa anamkemea ule mwizi ambaye alimlaani Yesu, na inaweza onekana kwamba ule anamkemea Bwana, lakini kwa kweli ule mwizi alikuwa upande wa kulia alikuwa anamkemea ule mwingine alikuwa pande ya kushoto. Kwa sababu hiyo Mathayo na Marko wakaandika kwamba wezi wote wawili wakamtusi Yesu, lakini Luka alikuwa sehemu ambayo angeweza kuona vizuri na kusikia kila ambacho Tokea pale aliweza kusikia ule mwizi wa upande wa kulia akikemea ule mwizi mwingine, na akasikia pia akitubu na akiokolewa. Hivyo basi Luka ambaye alikuwa amesimama pande ya kulia alisikia vizuri kile ule alisema na akaandika kile Yesu alimwambia.
이처럼 각기 다른 위치에 있었던 기자
Hivi basi tunashukuru juu kuna rekodi nyingi ambao tunaweza kuelewa vizuri walikuwa sehemu tofauti tofauti, na kusaidia kuelewa hiyo hali kwa uwazi zaidi.
하나님께서는
Mungu Mwenyezi anajua kila kitu na aliruhusu tofauti kama hizo ziandikwa kwa Biblia ili kwamba watu nyakati za mwisho watafute kuelewa hali halisi ilikuwa gani.
거리가
Kwa maelezo kama hiyo unaweza kuelewa na ukadirie tofauti mahali Yesu alisulubishwa na umbali kwa msalaba ule mwingine, upande wa kushoto, upande wa kulia, na wazini watu wangapi walikuwa wamezungukia pale, wengine wamshutumu Bwana, na utaelewa vizuri kwamba wale waliokuwa pande ya kulia walisikia ule mwizi na maneno yake vizuri vile alikuwa anazungumza. Wakati Mungu alikuwa ananielezea mambo haya, nilisikia msisimuko mwili wangu wote na nikahisi kusisimuka sana, kama Mungu wakati huo amenifunulia tukio katika Agano la Kale, Agano Jipya. Wakati nilikuwa nasikia vizuri, sijaishuku Biblia. Hata wakati nilisoma sehemu fulani ambayo singeweza kuelewa, wakati Mungu amenielezea hali ngumu ama fungu fulani ngumu, nilihisi msisimuko kwa mwili wangu na nikahisi kubambika sana mwili wangu wote.
그래서 우리는 절대로
Na mimi nikahisi msisimuko na mguso sana wakati ule. Kwa hivyo basi ukiamini Mungu 100% na pia uamini Biblia kabisa, ukipata kuna sehemu ambazo huelewi, usianze kuhukumu kulingana na mawazo yako mwenyewe.
그로 인해 얼마나 하나님을 대적하고
Lakini wanaona watu wengi wanakosa kuelewa Biblia na hatimaye wanakufuru Roho Mtakatifu na wanaasi kinyume na Roho Mtakatifu na wanajenga ukuta wa dhambi kinyume na Mungu, na hivyo unapata wengi wamegonjeka na wabarikiwi.
직접 본 바요
Lakini watu wema hawahukumu na wako mbio mbio kuhukumu watu unless wamehakiki kweli kwa macho yao na masikio yao wenyewe. Na hata kwa historia tunaweza kuona watu ambao wamejifunza sana na wamesoma masomo makubwa makubwa magumu, bado hao wanaua na kukashifu watu wenye haki kwa kusingizia kisingizio cha siasa bandia,
우리나라의 역사,
eti wanapenda taifa lao.
마지막 역사까지 이어지고 있잖아요.
Ni vile vile hata historia ya Kikorea na imeendelea mpaka leo hii.
저는 역사 공부를 많이 해서 그런지 누가 뭘 한다고
Ukijua historia ya wa wanadamu vizuri, mimi siaminingi watu wanaletea maneno na siambiangi mtu mwingine maneno ambao wameniambia.
말 듣고 이렇게 저렇게
Kama sijaiona na kuidhibitisha mimi mwenyewe, siamini na siambii mtu mwingine kuhusu hiyo.
예, 성경은 1.1획도 틀림없는 하나님 말씀입니다.
Biblia ni neno la Mungu ambalo halina makosa na halijaandikwa na kosa lolote na halina makosa ya Mungu.
하나님께서 또 마찬가지입니다.
Maana Mungu hana makosa. Sababu ya viumbe wanne kuandikwa kwa hali tofauti tofauti ni vile vile pia kutegemea ni ango gani na upande mgani mwandishi alikuwa anatazama wale viumbe wanne. Rekodi ndio maana ziko tofauti na pia zinaonekana tofauti wakati wameshikana pamoja na wakati wametengana.
살펴보겠습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, hebu tuendelee kuangalia kuhusu rekodi za Ezekieli kuhusu viumbe wanne wenye uhai.
숯불과 횃불
Ezekieli 1 mstari wa 13 na 14 anasema kwamba kwa habari ya kuonekana kwao vile viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto ya wakayo, kama kuonekana kwa vinga vya moto. Moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini katikati ya vile viumbe hai. Na ule moto ulikuwa na mwangaza mwingi, na katika ule moto ulitoka umeme. Na vile viumbe hai walipiga mbio kwenda na kurudi kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme.
번개처럼
Kulikuwa na nafasi ya utupu katikati ya vile viumbe wanne mahali wanaungana pamoja. Katikati ya nafasi hiyo moto unaonekana kama miale ya radi unapita huko na huko, na viumbe wanne wanatembea kwa mbio kama radi,
석화란 번개불이나 부싯돌의 불이 번쩍거리는 것과 같이 매우 짧은 매우 움직임을 비유적
wanaenda kwa haraka kama radi. Na hapa radi kwa kimfano inamaanisha kwamba kwa haraka kama vile miale ya radi au kama cheche zinazoruka kutoka kwa mawe ama chuma inayochomwa. Wakati wa viumbe wanne wanakuja kwa pamoja na wanatembea kwa haraka, kunakuwa na moto katikati pale na kunakuwa na sauti kama ya chuma ambayo inachomeka, ambayo inatoka pale sauti kubwa. Kitambo sana, wengine wenyu mnaweza jua kuhusu
깡통 구멍을 뚫고
vitu kama baruti. Unaweza kuwa umesikia sauti ya baruti wakati watu wanazungusha na kuitupa kwa hewa. Korea watu walikuwa wanatengeneza mpira wa moto kwa kutoboa shimo kwa mkebe na wanaweka makaa pale na wanaanza kuizungusha. Ilikuwa inaonekana kwamba imetulia kwa umbali, lakini wakati watu wengi walipopiga ile mpira ya moto ilitoa sauti ya mlio mkubwa. Na wazia kwamba wanaume wanaweza elewa hii rahisi.
물론 네 생물이 움직일 때는 사방을 진동시킬 만큼
Bila shaka vile viumbe hao wanne wanazidi kutembea, kuna sauti inatokea kubwa ambayo inaweza kutetemesha kila kitu kwa pale karibu. Kama mtu macho yake ya kiroho itafunguliwa na masikio yake na asikie sauti hiyo, ataweza shangaa sana. Juu inatoka kama ngurumo ya radi kali.
그런데 에스겔 1장 15절에서 21절에 보면
Ezekieli 1 tunaweza kuona mstari wa 15 hadi 21. Basi nilipokuwa kuna magurudumu pale kati ya vile viumbe wanne wenye uhai, kuna magurudumu hapo, wakati wanasonga kuna magurudumu inaonekana.
함께
Basi nilipokuwa nikivitazama vile viumbe hai, tazama gurudumu moja juu ya nchi karibu na kila kimoja cha vile viumbe hai pande zake zote nne. Kuonekana kwake magurudumu hayo na kazi yake kulikuwa kama rangi ya zabarajadi, nayo yote manne yalikuwa na mfano mmoja, na kuonekana kwake na kazi yake kulikuwa kana kwamba ni gurudumu ndani ya gurudumu lingine. Yalipokwenda yalikwenda pande zote nne, hayakugeuka yalipokwenda. Katika habari za vivimbe vyake vilikuwa virefu vya kutisha, nayo yote manne vivimbe vyake vimejaa macho pande zote. Na viumbe hao walipokwenda, magurudumu yalikwenda kando kando yao, na viumbe hao walipoinuliwa, magurudumu yao nayo yaliinuliwa. Kila mahali ambako roho hiyo ilitaka kwenda, walikwenda. Walikuwa na roho ya kwenda huko, nayo magurudumu yaliinuliwa karibu nao. Na kwa maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu, walipokwenda hao yalikwenda hayo nayo, na waliposimama hao walisimama hayo nayo, na walipoinuliwa hao juu ya nchi, magurudumu yaliinuliwa karibu nao, maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu.
그 바퀴 가운데 있음이더라 했습니다. 그 바퀴 가운데 바로 이 생물의 신이 계시다 이 말이에요. 네 생물
Anasema kwamba kuna magurudumu kwa kila pande ya viumbe wanne wenye uhai, na roho ya viumbe wale iko katika hiyo magurudumu.
생물의 신이 있다 했지요. 이 신이 행하면 생물도 바퀴도 행하고
Wakati roho inaenda, viumbe wale wanne na magurudumu yao inaenda pia.
생물도 바퀴도 그쳤습니다.
Roho ikisimama pia viumbe wale na miguu yao inasimama. Kwa hakika ni roho ile ndio inaendesha wale viumbe wanne na magurudumu yao. Roho hapa inaashiria Mungu tatu. Msimamizi wa viumbe wanne wenye uhai ni Mungu tatu, na kuna kitu kama muhuri ambayo imechapishwa ndani ya ile magurudumu kuwakilisha hiyo. Kitambo wakati muhuri wa mfalme ulikuwa unatiwa kwa hati document, watu walikuwa wanajua hiyo ni kusudi la mfalme. Na sasa usimamizi wa viumbe wanne wenye uhai ni kupitia kwa Mungu tatu, lakini haswa kabisa kabisa ni Roho Mtakatifu ndiye anawadhibiti. Wakati Roho Mtakatifu anapotoa sauti asili, viumbe wale wanne wanasonga kulingana na mapenzi ya Mungu. Wanatii sauti asili ya Mungu tatu peke yake, ambaye ndiye mwenye muhuri ule. Hakuna sauti ingine kando na sauti asili ya Mungu ambayo inaweza kufanya vile viumbe wanne wasonge. Haijalishi malaika mkuu ako mkuu kiasi gani, viumbe wale wanne hawezi hata tikisika, hata akiamurisha. Na hata kama Mungu akipeana amri kwa Archangel Michael aamurishe wale viumbe wanne, hawezi kumtia Archangel Michael.
미가엘 천사장이 명한다 해도 네 생물은 순종하지 않지요.
Wao wanatii tu sauti asili ya Mungu tatu peke yake.
근본의 소리에만 순종을 합니다. 누구 명 만약에 하나님 미가엘 천사장에게
Na hata kama Mungu anapeana amri kwa wale viumbe wanne kupitia kwa malaika mkuu Michael, hawezi kutii Michael kabisa, hawezi.
Ni vile vile hata akitumia malaika mkuu Gabrieli.
가브리엘 천사장의 명이라도 듣질 않아요. 오직 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님의 음성만 듣는다 이 말이에요.
Viumbe wale wanne wao wanatii sauti ya Mungu tatu peke yake, namaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho peke yake.
그러니까 어떤 명해야
Basi wakati inafikia mambo mazito mazito kama hukumu na majanga, Mungu unapata
이해가 되는 곳들이 많이 있을 겁니다.
anaamrisha yeye peke yake, sio kupitia kwa mtu.
여호와 하나님의 이름.
Ukijua hiyo na usome Agano la Kale, utaelewa kwamba kuna jina la Mungu linatokea kwa tukio ambalo kuna majanga makubwa makubwa. Neno la Mungu jina lake linatokea pale. Na basi viumbe hao wanne hawafanyangi makosa.
전달해서.
Je, tunapatananga makosa kiasi gani na kutoelewana wakati mtu anapeleka maneno yako kwa mwingine ama mtu anauliza mwingine amfanyie jambo?
더군다나 직접 명하지. 누구 전달
Wakati kuna misheni kubwa, Mungu wa apeane ile huduma kwa mtu mwingine kuipeleka, lakini yeye mwenyewe anaiamrisha kwa kupitia wale viumbe wanne. Na Mungu alitengeneza wale viumbe wanne ili ya kwamba wasisikie, wasiitikie chochote watachosikia kutoka kwa mtu mwingine. Ndio maana viumbe wanne wanaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu kamili na wafanyangi makosa.
뜻에 따라 그 임무를 수행합니다.
Wao wanatimiza huduma yao, mission yao kwa usahihi kabisa kuna mapenzi ya Mungu.
듣는 하는 것이 바로
Magurudumu yale yanakaa kama masikio ya vile viumbe wenye uhai wanne wasikie sauti asili.
신이 있는 공간을 것이죠.
Na kuongezea, magurudumu haya pale katikati kuna taswira, kuna nafasi kwa pale mahali kuna roho.
근본의 소리를
Viumbe wale wanne wanasikia tu sauti ya asili peke yake, wakisikia hiyo ndio wanasonga, lakini sauti huwezi iona.
울리는 공간을
Basi Mungu alionyesha nabii Ezekieli magurudumu na nafasi kama nafasi inayoonekana wakati sauti asili ilikuwa inatokea pale.
이렇게 네
Vile Mungu akaonyesha Ezekieli ni nani ambaye anatawala wa viumbe wanne na nani ambaye au viumbe wanne wanatii.
운전을 할 때 핸들을
Mtu ambaye anashikilia steering wheel ya gari, huyo ndiye anaendesha ile gari.
이 운전자가 핸들을 움직이면 자동차의
Wakati driver anageuza steering wheel, miguu yote minne ya gari inatembea vile amegeuza hiyo steering wheel.
움직입니다.
Wakati ule sio kwamba ile miguu inasonga kila moja kivyake, yote inasonganga pamoja.
네 생물이
Ni vile vile viumbe wanne wenye uhai, sauti ikitokea pale kwa magurudumu, basi wale viumbe wanasonga pamoja.
네 생물 곁에 있는
Ndio maana nabii Ezekiel anasema kwamba kuonekana kwa miguu ile
근본의 명을 내리시면 네 생물은 즉각 순종하여
na mfumo wao ulikuwa unakaa vile vile.
이행합니다. 이러한 네 생물의 또 한 가지
Uundaji wake na magurudumu yale ulikuwa umbo moja. Mungu anapeana amri kupitia kwa sauti asili na viumbe wale wanatii mara moja na wanafanya mara moja kazi ile, wanatekeleza wazo lile. Kuna sifa moja ya viumbe wenye uhai wanne, wako na macho pande zote. Ezekieli 10 mstari wa 12, na mwili wao mzima na maungo yao na mikono yao na mabawa yao na magurudumu wamejaa macho pande zote, hata magurudumu waliokuwa nayo wala wanne. Kuna macho pande zote, kwa mwili wao, kwa mgongo, kwa mikono, kwa mabawa, kwa magurudumu. Ufunuo 4 mstari wa 6 na Ufunuo 4 mstari wa 8 pia imeandika rekodi kwamba viumbe hawa wanne wenye uhai wako na macho mbele na nyuma na kando kando na ndani ya mabawa yao.
날개 그 안과 주위에 눈이 가득하다 했지요.
Sababu kwa nini hao viumbe wanne wako na macho mingi hivyo ni jambo linahusiana na majukumu yao, na jambo hilo nitawaelezea kwa simulizi ijayo.
모든 것을 사명과 관련이 있습니다. 사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, viumbe wanne kwa kweli wanaandikwa kwa Biblia, lakini hakuna mtu ameweza kuelezea vizuri kwa usahihi au viumbe ni nani. Lakini Baba Mungu ameruhusu kanisa hili la Manmin tuwaelezea hao viumbe wanne vizuri.
설명할 수 있도록
Ni kwa sababu huduma ya kanisa letu nyakati za mwisho inahusiana kuhusiana na kazi za utendakazi wa hao viumbe wanne, na wakati dunia inakaribia mwisho ndio mtazidi kuona majanga mingi ikifanyika.
천재
Na hii juu kutakuwa na majanga mingi itafanyika nyakati za mwisho, inahusiana na kazi na majukumu ya hawa viumbe wanne wenye uhai.
Na basi tukiomba na Mungu amurishe viumbe wenye uhai wanne, basi majanga asili yanaweza kuzuiliwa.
그래서 만일 아버지 하나님께 기도하여 내 생명을 움직일 수 있다면 천재지변도 막을 수 있는 것입니다.
Na kusihi kwamba ufanyike mtu wa shukrani kwa Baba Mungu kwa kufunua siri za kindani za ulimwengu wa kiroho na uzidi kukimbia mbio zaidi hata uingie roho zaidi na roho kamili.
성도님들은 영계의 깊은 비밀까지 풀어주시는 아버지 하나님께 감사하며 그 영으로 깨어나시길 바랍니다. 다니엘서 12장 10절에는 마지막 때의 영의 흐름에 대해 다음과 같이 말씀해 주셨습니다.
Danieli 12 mstari wa 10, Mungu anaelezea kuhusu mtiririko wa roho siku za mwisho.
많은 사람이 연단을 받아 스스로 정결케 하고 회개할 것이나 악한 사람은 악을 행하리니 악한 자는 아무도 깨닫지 못하고 오직 지혜 있는 자는 깨달으리라.
Inasema kwamba wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa.
마지막이 가까울수록 영과 육이 갈리는 것처럼 보이는데 성도님들은 어느 편에 서시겠는지요?
Wakati mwisho unakaribia, roho na mwili itatawanyika kama vile rangi nyeupe na rangi nyeusi. Na wewe je, utakuwa pande gani?
놀라운 권능의 역사를 보고 체험하며 깊은 영계의 비밀을 들으면서도 여전히 악을 행하지 않게 거하면 안 됩니다.
Na hata kama umeona na kuhisi nguvu kubwa za Mungu na unasikia siri za kindani za ulimwengu wa kiroho, basi hufai kufanya uovu na kudumu katika mwili. Inafaa kwa bidii utakase mwili wako na moyo wako ingie roho na utimize roho kamili kwa haraka.
그전에 건강하고 정결케 영으로 들어가도록 합니다. 그래서 아버지 하나님의 은혜와 사랑에 보좌에 드리는 모든 성도님 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na kwa kufanya vile ukaze mwendo kufikia utakaso, urejeshe neema ya Bwana, upendo wa Bwana Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba.